Kuelekea mchezo huu ukiwa unaendelea baadaye baada ya half time kutamatika. Na nikukumbushe tu, endelea kubeti kupitia PMBet. PMBet ndo habari ya mjini. Endelea kuweka mkeka wako hapo ili uweze kujiweka kwenye nafasi nzuri zaidi ya kujishindia ndinga kali aina ya Toyota IST. Ukibeti kupitia PMBet utajiweka kwenye nafasi nzuri ya kushinda gari aina ya Toyota IST au ukaweza kujishindia fedha taslim. Nafasi ni ya kwako sasa, tembelea website yetu ya www.pmbet.co.tz. E bwana, mambo vipi?
Shwari.
Mchezo umeuona?
Nimeuona.
Matumaini bado yapo au umekata tamaa?
Matumaini bado yapo.
Mbona kinyonge?
Hamna tu. Matumaini bado yapo.
Umeuonaje mchezo?
Kiukweli mchezo ni mzuri sana. Mzuri sana, wananchi wamecheza vizuri sana. Kwa kweli tunawaombea dua kweli washinde salama.
Ni mpaka sasa hivi ni mchezaji gani ambaye umeona ana top performance kuliko wachezaji wengine wote?
Max Nzengeli.
Max. Mambo vipi?
Safi.
Mchezo umeuona?
Mchezo nimeuona na mchezo ni mzuri mpaka sasa hivi. Mimi ni mshabiki wa Simba Sports Club, lakini tukizungumza kisoka au tukizungumza kimpira zaidi, leo ukiangalia yale ambayo washabiki wengi wa Simba walikuwa wanatarajia wakiamini kwamba Mamelodi Sundowns leo mapema sana atamaliza hii game kutokana na mechi ambayo ilipita, namna walivyocheza Yanga walidefense sana, lakini kwa leo mechi ya leo kwa namna tulivyoiona wako vile vile Yanga wako katika mfumo wao ule ule wamedefense, lakini bado Yanga wanaonekana wanataka matokeo na wanapopata mpira wao wanafika zaidi golini kuliko Mamelodi Sundowns. Mamelodi wanamiliki tu mpira lakini mipira yao haina madhara sana kulingana na defense ya Yanga. Kwa hiyo mimi nasema mpaka sasa hivi ni 50-50. Yaani sasa hivi Mamelodi wanamiliki sana mpira lakini Yanga wana athari zaidi wakipata mpira wakati wanapoelekea golini.
Mpaka sasa hivi bado unawapa matumaini Yanga kufuzu hatua inayofuata?
Matumaini yapo, tena matumaini yapo makubwa sana kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna ambaye ameonyesha kwamba mimi kwa nafasi yangu mimi nachukua napata matokeo kwenye mchezo ambao umechezwa kwa kipindi cha kwanza. Wote wamecheza, wameonyesha na kila mmoja anayataka matokeo haya. Na Yanga yeye matokeo yake anajipa matumaini zaidi kulingana na hapa ambacho kinachoweza kujitokeza kwenye mapenalti. Hakuna bingwa kwenye mapenalti yeyote ambaye anaweza kapita. Kwa hiyo Yanga yeye anajipa matumaini kulingana kwanza na Diarra, kwanza ni kipa mzuri, hata na wao wana kipa mzuri. Lakini kwa mimi ninavyoona mpaka sasa hivi Yanga kwa wanavyocheza ugenini, wanajitahidi sana. Mimi kama mshabiki wa Simba Sports Club, mimi na support sana Yanga kwa sababu kutokana na uchezaji wao, yani mimi mwenyewe binafsi unanifurahisha. Lakini kiukweli ni kwamba hakuna mshabiki wa Simba ambaye anaweza kuipendelea Yanga na hakuna mshabiki wa Yanga ambaye anaweza kuipendelea nini? Kuipendelea Simba Sports Club. Lakini kiukweli unapozungumzia kuhusu habari ya mpira, ukweli uko wazi. Yanga sasa hivi wako vizuri sana na wanajitahidi, na kwa hili mimi naamini inawezekana muda wowote, time yoyote anaweza kupata matokeo kupitia kipindi cha pili.
Kutokana na ulivyouona mchezo, ni mchezaji gani ambaye umevutiwa na performance yake ya dakika 45 za kipindi cha kwanza?
Performance za wachezaji wote takriban wa Yanga ni performance mzuri kwa sababu wanacheza kwa maelekezo ya mwalimu, lakini pia wanacheza kwa kujuana na kila mmoja anacheza kwa nafasi yake. Kwa mimi siwezi kukwambia ni mchezaji gani ambaye mpaka sasa hivi yuko vizuri zaidi, lakini mimi nitakwambia wachezaji wa Yanga wote wana jitihada kubwa na wanacheza, wanashambulia, wanakaba, defense yao ni mzuri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi niseme Ibrahim Bacca kwa nafasi yake yuko vizuri kwa sababu anakaba, lakini pia ni mmoja katika wachezaji ambaye anacheza kama kocha. Manake anakaba lakini pia anaendelea kufahamisha kwa wachezaji wenzake ni kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika. Wachezaji wote wanafanya jitihada kiukweli.
Umiliki wa mpira ni asilimia 73 kwa 26 za Young Africans wakiwa ugenini. Kwa jinsi ulivyouona mchezo, unatamani mwalimu Miguel Gamondi afanye mabadiliko gani kwenye kikosi cha wananchi?
Sasa hivi kwanza asifanye mabadiliko, wote wako vizuri kwa sasa. Kwa sasa wote jinsi ninavyowaona kiukweli wako vizuri sana.
Bwana, mambo vipi?
Poa.
Mwananchi?
Hapana, mnyama.
Mnyama.
Yeah.
Kuelekea mchezo wenu hapo baadaye, kwanza umeona watani zako jinsi walivyoenda kucheza ugenini. Umeuonaje mchezo na ni kipi ambacho unategemea kipindi cha pili?
Kwa Dar es Salaam Young Africans technically wamecheza vizuri, maana hii ni mechi ya away na kila timu hapo inahitaji matokeo. The best ni kwamba Yanga wako defensive sana, wako defensive na hawapossess sana mpira, na kwa upande wao hiyo ni advantage kubwa, kwa sababu wale Mamelodi Sundowns tunawajua ni wazuri sana kwenye kumiliki mipira, lakini nimewaona sasa hivi naongea kama slightly kama mtu ambaye nimeona mpira jinsi ulivyochezwa, yani naongea kama kwa jicho la kichambuzi. Nimeona Yanga akikaza na possibility ya kupata goli, possibility ipo kwa sababu akipata zile chances unakuta washambuliaji, midfielders wote wa Mamelodi Sundowns unakuta wako mbele kule. Kwa hiyo akipata ile counter play unakuta wako wenyewe kule. Kwa hiyo inachohitaji ni uharaka wa wao wenyewe kujikaza, wajitutumue, wanaweza wakapata goli.
Unamuona mtani akivuka hapo baadaye, ni zamu yako. Vipi, unajiona kwenye nafasi inayofuata?
Sijamuona mtani akivuka, samahani. Sijamuona mtani akivuka kwa sababu nimejaribu kuangalia weaknesses zao. Lakini pia hata hawa jamaa wana weaknesses zao wakifika kwenye final third ya Dar es Salaam Young Africans. Hasa kwa sababu Yanga wako very solid leo. Sasa wanachotakiwa nini kubadilika wa Mamelodi kama wanahitaji ushindi, at least kushoot wakiwa nje ya box. Kwa hiyo wao yeyote anaweza kupata matokeo akikaza. Na nikizungumzia kwenye game yetu ambayo tunaenda kuicheza baadaye, ni game fulani hivi ambayo inahitaji mtu kujikaza sana. Lazima ujitutumue hizi game. Kwa hiyo na sisi tukikaza, tukicheza vizuri, of course tunaweza tukapata matokeo.
Ni mtani wa jadi wa wananchi. Bwana, mambo vipi?
Bwana, mambo poa.
Umeuona mchezo?
Mimi nimeona, mimi naitwa Rashid Ali Yusuf, yani ni mpenzi wa Yanga alialia kabisa.
Mpenzi wa Yanga lialia.
Lialia kabisa. Yani Yanga hata ikifungwa leo da talia sana.
Kwa jinsi ulivyoona mchezo, unategemea mabadiliko kwenye kipindi cha pili au unategemea mwalimu Miguel Gamondi arudi kama alivyoingia kipindi cha kwanza?
Kwa wachezaji au kimbini?
Wachezaji.
Kwa wachezaji mimi natamani aingie, atoke huyu nani mshambuliaji wetu, jina lake kidogo ni nini?
Gwede.
Gwede atoke aingie Okra, kwa sababu tunachokihitaji saizi ni mtu mwenye spidi. Unajua kama ingelikuwa kuna mtu mwenye spidi tungelikuwa tayari hao watu tushawalaza goli moja au mawili, lakini kinacho kidogo kinachorudisha nyuma ni spidi ya wachezaji na wengine wote tunaona hapo kina Ziki, kina Musonda, au spidi hawana. Kwa hiyo unaona hivyo lazima sasa ingie tunaenda kuna mabeki wawili tu wa Mamelodi au watatu, lakini tunashindwa kufanya nini? Kuscore kwenye goli. Kwa hiyo mimi naamini akiingia huyo guarantee goli moja, na tukiwafunga goli moja lazima wao watafute magoli haya mawili ili sisi watuondoshe. Umeona? Kwa hiyo hapo sisi tunajitahidi kwanza kukaba. Tusikia beki zetu wote wako vizuri kwa sababu mchezo tulioanzisha tuliocheza huku na kule hakuna tofauti. Yaani ule ule tu, yani tumeposti na kudaris mnaita. Umeona? Kwa hiyo hatuna makubwa sana yani. Sisi tunataka ushindi. Unajua unapocheza na wale usitaki kuonesha wapenzi sana kama unajua kucheza mpira. Unachotakiwa pale upate ushindi. Ndio tunachokifanya sisi pale Young Africa.
Unaona mkienda kupata goli kipindi cha pili?
Goli tuna ndio. Kwa sababu nafasi kama zile pale unazotumia zile za bure kabisa, kwa sababu kama pale ingelikuwa Zikika ingia hakukaa nyuma ile goli kabisa. Tofauti na wao ambao kwa wanatumia nguvu sana kupiga mashuti nje nini, umeona? Sisi nafasi kama zile pale, kwa sababu wao wanajua kabisa kushambulia tunashambulia ki trick yani. Umeona? Kwa hiyo tungekuwa tuna uwezo mkubwa sana wa kupata goli. Na tukipata goli tayari sisi tuko nusu finali.
Performance ya mchezaji gani imekuvutia zaidi kipindi cha kwanza?
Mie Baka bwana, Baka sana, Baka anivutia sana. Japo ni Mzanzibari mwenzangu lakini Baka anivutia. Kwa sababu kuna yule jamaa kidogo Mamelodi wachezaji si wajui wajui, yuko jamaa hapa anaitwa nani sijui, yule bwana tangu huku kwetu sisi hakufua, tunasema hakufanya chochote, na kule nako vile vile hakuna alichokifanya mpaka sasa hivi. Sijui kipindi cha pili.
Kipindi cha pili mmeona mwalimu wa Mamelodi Sundowns Rulani Mokwena ameingia akitafuta zaidi matokeo. Unategemea labda akija na mbinu nyingine mtaweza kuvumilia dakika 45 za kipindi cha pili?
Naam, kwa sababu yani huku tuliweza, kwa nini kule tushinde? Labda kosa la mchezaji mmoja mmoja linaweza likatugharimu, umeona? Lakini kama watacheza hivi hivi, unaona kama pale nani huyu Mkude katoa kosa ambalo kwa la kimpira la kitu tuseme, kwa sababu alikapewa pasi hapa na hapa kashindwa Kapasia mtu, lakini ile ni kosa la kimpira, sio kama alifanya makusudi. Kwa hiyo huwezi kumlaumu. Labda makosa kama yale au mengine yakitokezea ya kimchezo ya mchezaji mmoja mmoja, labda pengine tunaweza tukaadhibiwa hivyo. Lakini sioni kama tukicheza kama hivi tunavyocheza, wale watakuwa wanakuja wanapiga pasi zao katikati, mwisho siku ndio hivyo.
Sisi PMTV bado tuko hapa tukiendelea kuzungumza na mashabiki wa soka, mashabiki waliofika hapa kwa ajili ya kutazama michezo yote miwili. Kwa sasa ni mchezo wa Mamelodi Sundowns dhidi ya wananchi Da Young Africans wakitafuta tiketi ya kufuzu nusu fainali kwa mara ya kwanza tangu klabu hii ianzishwe. Na kwa sasa mchezo uko mapumziko, wananchi ikiwa hajafanikiwa kuona lango la Mamelodi Sundowns, na hivyo hivyo kwa Mamelodi Sundowns bado hajafanikiwa kufumania nyavu za wananchi.